Na mtazamaji wa Uchumi TV Pesa Mkononi, karibu sana. Ni kwa wakati mpya sasa tunakutana katika kipindi chetu cha uchumi na maendeleo kutoka hapa Uchumi TV Pesa Mkononi. Tukualike, tutakuwa na mjadala ambao utajikita katika uchumi pamoja na maendeleo katika mkoa wa Kagera, na kama ambavyo unafahamu kwamba hivi karibuni umefanyika mabadiliko katika upande wa utawala wa mkoa wa Kagera pamoja na mikoa mingine, ambapo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Albert John Chalamila alihamishwa kutoka kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Vivyo hivyo pia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro yeye alibadilishwa na kuja kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Hapa tutakwenda kuzungumza mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye anakuja sasa kuchukua nafasi ya Albert John Chalamila, namzungumzia Bi Fatuma Mwasa. Ni vitu gani ambavyo katika uchumi na maendeleo kutoka hapa Uchumi TV tunatazama kwamba kuna kila sababu ya yeye kuvitazama kwa jicho la ziada tofauti na ilivyokuwa ikifanyika huko nyuma. Hapa Uchumi TV tuko na mgeni wetu. Huyu ni mdau wa masuala ya maendeleo, lakini ni mdau katika nyanja tofauti tofauti. Karibu sana mtazamaji, tuanze pamoja mpaka pale ambapo tutasema hatuna la zaidi. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Moza Isaac Kabaju, kwa majina ya AKA mimi naitwa Obugwaizoba Mjwahu Shuka. Hicho ni Kibantu.
Naam. Na karibu kwa mara nyingine na mtazamaji, tukualike sasa tujumuike pamoja katika uchumi na maendeleo, kipindi ambacho kitajikita katika kutazama uchumi pamoja na maendeleo katika mkoa wa Kagera kwa siku ya leo. Na kama ambavyo nimekuambia kwamba tutakwenda kutazama vitu kadhaa ambavyo tunadhani mkuu wa mkoa mpya Bi Fatuma anatakiwa kuvitazama pengine kwa jicho la zaidi pamoja na wale wasaidizi wake. Bwana Moza.
Nakushukuru sana. Kwanza ulivyonialika hapa mimi nilijua kwa neno linavyosema Uchumi TV pesa mkononi.
Naam.
Mimi nilijua nikiingia hapa kwanza ninakuta pesa mkononi. Hilo ndio nililotarajia kwanza.
Naam, karibu sana.
Kwanza hapa ningekuwa naona pesa mkononi. Au ulikuwa unamaanisha nini kuniita pesa mkononi nakuta huna pesa mkononi?
Na bila shaka hii pia itamfungua mtazamaji wetu kwamba tunapozungumzia Uchumi TV Pesa Mkononi, tunazungumzia kituo cha television ambacho tutakuwa tukifanya kazi mtandaoni kama hivi, na kikubwa zaidi ni kuona namna gani watu ambao wanatutazama, wafuatiliaji wetu kote ulimwenguni, kwamba wanaweza kunufaika. Tunapozungumzia uchumi na pesa mkononi, tunazungumzia kwamba kila kitu ambacho karibia kinafanyika hapa duniani kinahusu uchumi. Yawezekana ni uchumi wa mtu mmoja, uchumi wa jamii, ama uchumi wa mkoa, ama uchumi wa taifa, na pengine uchumi wa dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kile ambacho tunakwenda kukitazama leo kama tulivyokualika kitakwenda kufungua pengine kwamba tunaweza tukazungumza vitu vya uchumi katika mkoa wa Kagera leo, na kumbe hivi ndivyo vinasaidia uchumi wa mtu mmoja mmoja yule ambaye anatutazama.
Nimeelewa.
Naam, karibu.
Nimeelewa kwa maana nimeelewa, lakini usipate shaka kwa sababu kwa kazi yangu mimi ni comedian.
Naam.
Kwa maana tunavyokwenda hapo unaweza ukacheka ukafurahi, pia na watazamaji wetu wakafurahi wakacheka, lakini pia wakajifunza.
Naam, Bwana Moza, karibu sana. Sasa twende moja kwa moja katika kile ambacho tumekiandaa. Kuna mambo kadhaa ambayo tunadhani mimi pamoja na wewe na mtazamaji wetu pengine anaweza kuwa na vitu kadhaa ambavyo anaamini yeye vikiboreshwa kwa mfumo fulani au vikishughulikiwa kwa mfumo fulani vinaweza kusaidia mkoa wa Kagera kufika kwenye uchumi ambao tunauzungumza. Karibu sana mtazamaji wa Uchumi TV Pesa Mkononi. Bwana Moza, mkuu mpya wa mkoa wa Kagera Bi Fatuma Mwasa, unadhani kitu kikubwa cha kwanza anachotakiwa kukitazama anapowasili katika mkoa wa Kagera ni kipi hasa?
Mkoa wa Kagera na nchi kwa ujumla, lakini tuzungumze sana mkoa wa Kagera. Kitu cha kwanza mimi ninachofikiria, kitu cha kwanza kabisa ili tupate uchumi, ili tuweze kuendelea vizuri, ni usalama na utulivu. Hiyo ikiwa juu, likawa ndio jambo la kwanza. Sisemi, sina maana kwamba mkoa wa Kagera hauna amani, hauna utulivu. Miaka kama ya kwako na chini yako, ninachozungumza unaweza usijue ninazungumza nini ninaposema amani na utulivu. Hapa kuna amani, kuna utulivu. Kinachotakiwa akiangalie kwanza, Ni kulinda, ni kutunza, ni kuenzi amani na utulivu iliyopo kwa sasa. Ukitumia macho ya nyama huwezi kujua pengine ninachozungumza, lakini tunalinganisha na wakati uliopita. Mkoa wa Kagera tumekuwa kwa sababu tuna nchi karibu 4. Nchi zile zilikuwa zimechafuka, zina vita, hazina utulivu. Hapa tumepata wageni wengi sana, walio rasmi na wasiokuwa rasmi. Wameingia hapa kwa silaha zao, kwa uasi wao kule, wakaja mkoa wa Kagera. Hapa pakachafuka amani, usalama wetu wa mali zetu na sisi ikawa
Ni changamoto
changamoto. Kwa hiyo hilo limekwisha. Tulikuwa tunasafiri kusafiri hapa kwenda sehemu nyingine, kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, lazima upate ulinzi, lazima upate polisi, lazima upate mtu wa usalama awemo mle ili usafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hilo halipo. Kwa hiyo ndio jambo la kwanza aliangalie kuimarisha hilo, watu na
kuhakikisha pale ambapo tumesimama hatutoki.
hatutoki.
Naam. Na pengine katika eneo hili la amani na usalama katika mkoa wa Kagera, na tunaposema mkuu wa mkoa kwamba hapatazame hapa, kuna pia wananchi ambao ndio wanatazama. Pengine kwa sekunde chache, unaona wananchi nafasi yao kwenye kuhakikisha pia wanashirikiana na mkuu wa mkoa kuhakikisha ulinzi, usalama na amani katika mkoa wa Kagera unaendelea kutawala. Unadhani nafasi yao ni ipi?
Kila mmoja kwa mmoja mmoja, ni kila mmoja kuhakikisha amani, utulivu inakuwepo. Kwa maana mkuu wa mkoa bila sisi ambao tupo ndio tunaishi hapa, sisi ni jukumu letu, ni jukumu la kila mmoja. Lakini maendeleo kama maendeleo yanagusa nyanja nyingi kubwa kwa upana, sio? Unanielewa vizuri?
Naam.
Lakini pia tunapozungumza masuala ya kimaendeleo, tukizungumza masuala ya amani, tutakuja kuona tutakavyo mwananchi anavyoshirikishwa, mwananchi anavyoshiriki kwenye masuala ya kuanzia amani, kwenye afya, maendeleo yote kwa jumla mkoa wa Kagera. Mimi nafikiri tuliangalie hilo, tumwambie mkuu wa mkoa mpya anayekuja au aliyekuja kwamba kwanza asimamie hilo ambalo lipo, alienzi hilo, ili sasa twende vizuri.
Naam, shukran. Mtazamaji wa Uchumi TV, asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Tunaamini kabisa unapoendelea kuitazama Uchumi TV, basi pesa mkononi ni kama zinakaribia kufika hapo ulipo. Tumetazama swala la amani na utulivu katika mkoa wa Kagera, lakini Kagera tunafahamu kwa miaka yote kumekuwa na kilio cha swala la stendi, na hiki kilio kimekuwa kikitolewa na wadau mbalimbali, kuanzia wabunge ambao wameingia madarakani, lakini wadau wa maendeleo wamekuwa wakisema hasa kuhusu stendi. Lakini bila shaka watu wengine ambao wako nje ya Bukoba manispaa wakisikia masuala ya stendi wanadhani ni kama ni kelele za vyura kwenye mto zinazomtisha ng'ombe. Pengine watu ambao wapo Kyerwa, Karagwe, Misenyi, Biharamulo, Muleba na kwinginepo, ni namna gani ambavyo wanaweza kunufaika ikiwa Bukoba itapata stendi yenye viwango vipi?
Asante sana. Hapa panatakiwa kuangaliwa kwa kina sana. Tunapozungumzia stendi ya manispaa ya mji wa Bukoba, ukaniuliza mtu wa Kyerwa, mtu wa Ngara, kuna mtu mwingine hawezi kwenda kwa kina kuangalia stendi ya manispaa kwamba inamgusaje mtu wa Kagera. Hapa ndio reception kwa maana ya mapokezi. Mtu anapokuja Kagera anafikia stendi, na anapofika stendi, stendi ilivyo haitupi matumaini. Nakumbuka tuliwahi kwenda Rwanda, tunatafuta washiriki wa maonesho hapa, tuliambiwa Bukoba ni pachafu. Bila woga, bila kumung'unya maneno, sisi Bukoba bwana ni wachafu. Na ikiwa ni pachafu, ina maana wanaweza kusema Tanzania ni pachafu. Watu waliotoka Rwanda kuja hapa wakisema ni pachafu, wanasema ni Tanzania, Bukoba ni pachafu. Likaniumiza sana. Ni namna gani stendi anatakiwa iangalie kwa kina. Kwanza mtazamaji wetu Mimi nafikiri hili tulizungumze kwa kina. Tunapozungumza masuala ya stendi, nisionekane mimi ni mhalifu. Mtu anapozungumza maendeleo yake asionekane ni mhalifu, kwamba huyu ni muasi, huyu ni wale watu ambao hawatutaki. Naomba mgeni Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliangalie kwa kina, tuwe transparent, yani tuweze kuwa na kuonekana kwa mawazo yetu, kwa mchango wetu wa mawazo. Tusichukuliwe kama mtu akizungumza stendi kwa maana limezungumzwa kwa muda kwamba huyo sasa, huyo ni mwasi, huyo hatupendi, huyo nini.
Naam.
Wanaosema hivyo ni wakina nani? Wanaosema ni wale waliopewa dhamana ya kutuongoza, kutuwakilisha. Leo maendeleo yetu kama hatuyapati, lazima tutasema, na tukisema tusionekane kwamba sisi tunaosema sasa aidha umetumwa na mtu au unataka kumuondoa madarakani au stendi hiyo ina mambo mengi sana, lakini stendi hairidhishi. Stendi maneno tutazungumza, tutafanya, iko tunaelekea, sisi ni watu, sisi tunatembea. Stendi ya Geita inaweza kazidi Bukoba? Stendi ya Singida inawezaje kuizidi stendi ya? Tulitarajia tuwe na stendi kama iliyoko Dar es Salaam.
Lakini uhalisia ni kwamba mpaka sasa stendi iliyoko Iringa inaizidi ya Bukoba.
Halina ubishi. Sasa tumuombe mkuu wa mkoa mpya, Mheshimiwa Dada Fatuma, ukubali uiangalie stendi kwa jicho lingine, na ukubali mawazo na watu wanaozungumza uwasikilize. Sio kwamba mtu akiongea stendi ni kwamba ni muasi au hapendi, siasa imeingia pale. Si siasa ambayo inatuharibia maendeleo tukakosa na stendi. Siasa ya nini? Kwa maana imefikia sehemu watu wenye kuzaliwa hapa, wazawa wa hapa, wamefikia sehemu kufanya maendeleo yao, kwamba wachange hela sasa waje watengeneze kwao. Na hiyo stendi ilikuwa miongoni mwa wazao wa hapa, wako abroad, wako diaspora sijui naeleweka ninaposema hivyo.
Naam, bila shaka mtazamaji wetu pia anakuelewa vizuri. Na hapo hapo wakati tunaendelea kusemea swala la stendi, unadhani nafasi ya wawakilishi wa majimbo ya uchaguzi katika mkoa wa Kagera huko bungeni ambao ndio wanawakilisha wananchi ipasavyo, lakini pia mabaraza ya madiwani, kwani yanashindwa kusukuma hili?
Nakwambia ni miaka mingi. Stendi hii sio ya leo. Kwa nafasi yangu mimi nilivyoona inakwenda hivyo mambo yatekelezeke, nikaambia sasa stendi afadhali tuiache, yawe makumbusho kwamba stendi za Tanzania zilifanana hivi. Kwa maana tumekwenda ahadi ahadi, viongozi wanaokuja wanakuja wamelibeba hilo. Tunatengeneza stendi, tunatengeneza soko, tunatengeneza maendeleo hapa. Muda unaisha, hakuna kilichopo,
Na pengine kwa sababu tunazungumzia uchumi, pesa mkononi, pengine ikiwa tukafanikiwa mkuu wa mkoa Bi Fatuma na wasaidizi wake pamoja na serikali kuu wakatusukuma Kagera tukapata stendi iliyo bora ya kisasa, tukapata soko la kisasa, uchumi wa mwananchi ambaye anatutazama hivi sasa kwake itakuwa vipi?
halina ubishi. Kwanza nikwambie kitu kimoja, ubongo wa mwanadamu ukipata vitu vizuri, kwanza ubongo wenyewe unafurahi. Ubongo wenyewe ukiangalia vitu vibaya, mtu anafikiria vibaya. Kwa hiyo kutokana na stendi na soko na vitu vizuri vikatengenezwa, mazingira yakawa mazuri, mzunguko wa kiuchumi utaongezeka kwa namna moja au nyingine. Lakini pia mawazo ya kuhamisha stendi sio mabaya. Watu wakafanya kuzunguka, wanapozunguka na mzunguko wa kiuchumi unakuwepo. Kwa hiyo jambo la stendi mtu anaweza kuliangalia kwa jicho la karibu, kwa jicho la nyama, lakini swala la stendi, uzuri kwanza, ile mandhari kwanza, wacha kwenda mbali. Lakini mtu anakanyaga kwenye matope, Niliwahi kutengeneza kaklipu kamoja pale stendi, sitaki kwenda huko sana, Chuchuni.
Naam.
Mtu anafanya biashara, anauza karanga, anauza chichiri, anauza vyakula, lakini ukimwangalia kwenye miguu yake ni matope, ni vumbi, sio msafi. Hata angekuwa msafi kwenye lile vumbi na yale matope, anachouza kweli atauza? Mimi nitanunua? Sinunui. Na siponunua uchumi unakuwaje? Lakini nikinunua inakuwaje? Ina maana mzunguko wa mfanyabiashara yule mdogo mdogo, kutokana na stendi tunaweza tukapata mzunguko mkubwa sana. Lakini hatuishii pale pale. Kuna mama ntilie, wasafiri wanahitaji kula chakula sehemu safi, lakini kiafya tukoje?
Naam.
Kutokana na stendi hatujaenda vyuoni, hatujaenda kwa wale wamama wanaopika, hatujaenda kwenye mandhari. Sasa kuna watu wanalazimika asiteremke stendi, aidha ateremke Rwamishenye au Kibeta au kwingineko, achukue asifike mle, kwa sababu pengine amevaa kiatu chake cheupe, pengine amevaa shati lake jeupe.
Naam.
Umetoka smart kweli Dar es Salaam, umetoka Arusha, umepanda gari unakuja Bukoba, wakikuteremsha Bukoba, hatuna aibu.
Naam.
Lakini watazamaji wetu, hatuna aibu na stendi.
Naam.
Tuambie, subiri subiri.
Utaendelea. Mtazamaji wa Uchumi TV, Pesa Mkononi, tuko na Moza Isaac akiendelea kuzungumza na sisi juu ya mambo muhimu ambapo pengine tunaamini mkuu wa mkoa mpya Bi Fatuma Mwasa anapaswa kuyatazama kwa kina, kwa upana kabisa, pengine kuhakikisha uchumi wa Wanakagera na Kagera kwa ujumla unakuwa na kuongezeka kwa kasi zaidi. Endelea, ulikuwa kwenye swala la aibu kwa Wanakagera, na pengine inawezekana yule anayeshuka kutoka ni mtu kutoka Dodoma ndiye anashuka Bukoba stendi ni pachafu pachafu, ndio kuna vumbi, yeye anaweza asiwe na aibu kwa sababu sio kwake. Lakini vipi wale wa kwetu walioenda kule na ndio wanashuka?
Sasa nikwambie kitu ambacho ni cha ukweli, ukweli kabisa.
Ndio
Kuna watu hawawezi kabisa kusafiri na basi akateremka stendi. Tumefikia hatua hiyo, tumefikia hatua hiyo. Na pengine kama mheshimiwa mpya atakayekuja kama hatoliangalia kwa kina, patakuwa bado pana kasoro kubwa kwa elimu yetu, kwa utamaduni wetu, kwamba Muhaya unajua kwamba tunafunga tai, lakini tai naifunga kwenye yale matope.
inakuwa ni changamoto kidogo.
Hivi mimi nafunga tai yangu kwenye matope yale. Sasa mheshimiwa tumwambie, tumuelekeze, akubali kuelekezwa, kusikiliza na sisi wananchi wa hapa, afike mwenyewe.
Stand by.
Mheshimiwa, fika mwenyewe stendi. Si wewe umekuja ni mgeni. Sasa kwa namna yoyote, kwani unaweza kushindwa kufika pale stendi? Tena hivi mvua zinanyesha. Mvua ikiwa inanyesha ni shida, jua likiwepo vumbi ni shida. Sasa mheshimiwa, tunakuomba ili asiwe maneno. Unajua wanasema Wahaya wana majungu. Hivi tuna majungu kwenye stendi ya Bukoba kweli? Tuna majungu.
Naam, ni vitu ambavyo tunaamini kwamba kuna kila sababu mkuu wa mkoa kuvitazama kwa undani zaidi. Pengine kiufupi tugusie kwenye soko kuu la Bukoba.
Umerudi kwenye soko,
Ya, tugusie kidogo ya namna ambavyo mkuu wa mkoa atupie jicho pale, lakini pia namna ambavyo soko hili pengine yakiwa kama masoko ya wengine tunaweza tukapiga hatua kwenye masuala ya
tugusie kidogo tu, nisikilize vizuri. Soko hili propaganda zimekuwa ni kubwa. Wanatuambia tunahamisha soko, tunajenga soko jipya, lakini mgogoro ni mkubwa. Wanaojua wanajua. Wale viongozi wawili waliokuwepo waliogombana kuhusiana na soko. Sasa propaganda, mimi nafikiri hao wanaotuwakilisha wanafikiria wanawakilisha watu ambao sio zama za smartphone. Kwenye smartphone nikifanya hivi naona Mbeya,
soko kuu.
naona Mwanza, naona. Sasa soko hili propaganda zilipofikia ni kwamba eti wanatuboreshea lile, tuache kuungua na jua tunapouza ndizi, wanatuboreshea lile. Sisi hatutaki kuboresha soko lile, mtuache jua lituunguze.
Alafu mtuambie tunatengeneza soko lingine au mboreshe hili mkiwa mnajenga lingine,
Lakini inawezekana,
lakini mnasimika pale moja kwa moja.
nataka nikuulize, inawezekana ukawa unataka kuhama kwenye nyumba na ukaendelea kuiboresha kisasa
Na penyewe hapo, na hilo ni neno. Sasa kwenye soko huko, si umesema tuzungumze kidogo kiufupi.
kiufupi? Yeah.
Sasa kiufupi hapo tayari.
Na pengine
Hapo tumemaliza kiufupi kwenye soko la Bukoba.
hatujamaliza, lakini tutazame uchumi kutoka kwenye soko lile.
Uchumi. Soko lile kwanza, soko tunapozungumzia soko, ni vitu gani tunavyouza sokoni? Mpangilio wa soko, heshima ya soko kwa watu waelewa kama sisi, pale hamna soko, yaani pale kuna kidandali.
Naam. Sawa.
Mbona hujaniuliza kidandali ni nini?
Pengine kwenye wakati mwingine tutazungumzia kwa undani, lakini kwa nini ukasema hivyo? Umemaanisha nini?
Halifai. Kwani hapo kuna kumung'unya maneno?
Hapana. Na sawa, tumezungumzia namna ambavyo stendi na soko kwa ufupi tumegusia, na tunaamini pengine mkuu wa mkoa atatazama kwa undani, lakini mkuu wa mkoa pia tunatamani atazame kwa undani zaidi katika eneo la uzalishaji. Watu wa Kagera wamekuwa ni watu fulani wa kuzalisha kahawa pamoja na ndizi, lakini kahawa hizi ambazo tunazizungumza, ndizi na mazao mengine ambayo tunazalisha hapa mkoani Kagera kwa uchache hazijafikia level ya kuwa uzalishaji, badala yake zimekuwa ni kama malighafi fulani ambazo zinapokelewa kwenda kwenye maeneo mengine. Kwenye eneo hili
Kwenye eneo hili kuhusiana na mkoa wa Kagera, kuhusiana na uzalishaji tuko chini. Kipimo na kipataji, unaangalia bidhaa tunazozipokea na bidhaa tunazozitoa nje, yaani kutokea hapa, product ambazo zinatoka hapa, ni viwanda vingapi viko mkoani Kagera vinavyotoa mali zake nje ya mkoa na nje ya nchi, na ni bidhaa gani tunapokea kwa matumizi yetu. Ukilinganisha hapo asilimia, kama ukienda kwa asilimia, mimi nafikiri hapo utaweka asilimia kwa sababu wewe ni msomi zaidi yangu. Lakini nikiingia soko la Bukoba tu, nikianza nyanya, product ya nyanya inatoka Buseresere, inatoka Geita, inatoka Kyotera Uganda, sawa, inatokea upande wa pili Mtukula. Hiyo ni nyanya tu. Sasa hapo tuko kwenye mboga tu. Tunapokwenda kwenye vitunguu vinatoka Singida na maeneo ya huko. Tunapokwenda kwenye mdarasini, kwani mtu wa mdarasini hawezi kuota Kagera?
na nataka ndio.
Yani nakuja hivyo. Sasa hapo nimeanza vitu ambavyo tuna uwezo navyo vya kulima kwa mkono na vinastawi, vyote vinatoka nje.
Sasa nataka wakati unaenda mkuu wa mkoa nafasi yake hapa ni ipi?
Mkuu wa mkoa anachotakiwa kutuangalia hapa ni kuongeza msukumo tukazalisha hapa, lakini kwa nafasi yetu sisi kabla ya mkuu wa mkoa tukabadilika wenyewe, kwa maana hata mali zetu tunazozizalisha wenyewe hatuzipendi wenyewe. Unaelewa vizuri? Lakini kuna kitu kingine pia, hata zile tunazozizalisha bado zinaonekana zinazalishwa na watu wengine. Mfano, kahawa yetu ya hapa inaweza kupata brandi nyingine ya Kilimanjaro ya wapi, kwa nini isiwe ya hapa? Unanielewa vizuri?
Naam.
Viwanda vilivyojitokeza kuzalisha sasa, kutengeneza, kuzalisha kahawa, sitaki kuvitaja hapa, itakuwa ni tangazo.
Naam.
Wajitahidi waandike Bukoba, Kagera, kwamba hii kahawa inazalishwa wapi, lakini pengine na wenyewe hawaandiki.
Aha. Kagera. Sawa. Kwa sababu muda wetu unatutupa mkono, lakini mtazamaji wa Uchumi na Maendeleo kutoka hapa Uchumi TV Pesa Mkononi, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Na nataka tufahamu kwenye eneo la kukamilika kwa miradi, kuna miradi kadhaa inatekelezwa, mingine inapita Kagera, mingine inatekelezwa hapa hapa Kagera. Upo mradi wa bomba la mafuta ambao unategemea wadau pamoja na serikali kuu na wale ambao wapo kwenye mfumo. Lakini kuna miradi mingine, kuna miradi ya uchimbaji wa madini hapa na mambo mengine. Mkuu wa mkoa, ujio wake na namna ambavyo unafikiri ana kila sababu ya kutupa jicho pale.
Ni jukumu lake kuangalia miradi mikubwa hasa ya hapa, kama bomba la Hoima linapita, lakini kiuchumi vijana wajitokeze kufanya kazi. Watu hapa tuna tabia, sio wote, lakini wenye umri wa kufanya kazi, umri wa kufanya kazi, sawa, wafanye kazi ili tupate mzunguko wa kiuchumi. Bomba litapita hapa, pengine vijana hawatajitokeza, wenye uwezo wa kufanya kazi, nguvu kazi. Sasa mkuu wa mkoa aje aliangalie hilo, aimize watu wafanye kazi kwenye maeneo hayo. Lakini miradi mikubwa hapa, kama umesema mradi wa madini wa Ngara, umradi ni mkubwa sana pia, na wenyewe lazima wajitokeze.
Naam.
Watu watatoka sehemu mbalimbali, watakuja, vijana wa hapa watakwenda kufanya kazi, kwa maana zile kazi za migodi za vitu vya hivyo lazima ni nguvu kazi, natakiwa kufanya kazi, sio uzembe. Lakini atuhimize pia, atupie macho pale ukamilikaji wake. Umegusia uzalishaji wa umeme Rusumo pia ni vile vile waliokwenda kufanya kazi pale, vijana wa hapa wajitokeze kufanya kazi.
Ya Rusumo pale.
Lazima tuhimizane, mkuu wa mkoa kama kiongozi wetu mkuu kuhimiza watu kufanya kazi. Lakini pia kuna jambo la maendeleo ya hapa tulikwisha zungumza muda mrefu. Kama sisahau ni 2019 ilikuwepo wiki ya uwekezaji mkoani Kagera. Tumezungumza karibu mambo yote ya uwekezaji yanagusa uchumi, utekelezaji wake umefikia wapi, marejeo ni yapi? Mkuu wa mkoa huyu mpya na lenyewe anaweza, kwa sababu si ofisi, si dokumenti ziko pale.
Ya.
Kwani mheshimiwa Chalamila ameenda nazo?
No.
Si wakati ule alikuwa ni mheshimiwa, kwani aliondoka nazo?
Brigadier Gaguti.
Kwani kuondoka kwa mheshimiwa yule aliwaambia msiendelee na tulichokizungumza? Tulikuwa tuna malengo, tumefikia, tumeafikiana, tuliyazungumza wiki ya uwekezaji mkoani Kagera. Nani analizungumza? Tumefikia wapi?
Au tumefanya nini tayari?
Tumefanya nini? Mimi nilitarajia kila mwaka tutakuwa tunapata mrejesho. Kila mwaka nilifikiri itakuwa continuously.
Ya, sawa. Muda wetu unatutupa mkono, lakini kiufupi mkoa wa Kagera tunafahamu kwamba ukitazama tazama watu ambao wamesoma, imefika hatua sasa kitaifa inakuwa ni shomiri, na bado kumekuwa na changamoto hapa ya vyuo vikuu, licha ya kwamba chuo kikuu cha Dar es Salaam kilikwisha anzisha mchakato wa kuweka tawi hapa, lakini haitoshi. Kama vile nafasi ya mkuu wa mkoa pengine kushawishi wadau na nini kuanzishwa kwa vyuo vikuu hapa Kagera. Sekunde chache sana
Mkuu wa mkoa anayekuja kuna mambo anatakiwa ayangalie kwa kina. Kama kweli ni msaada wetu, amekuja kuwa msaada
kwenye eneo hili la vyuo vikuu
vyuo vikuu. Lakini kabla hata hatujamwambia mkuu wa mkoa, wale wazawa wa hapa ambao ni wasomi, kwani hawezi kujiorganize kuacha kutengeneza hii campus wakawa na chuo ambacho ni cha hapa? Mbona ni wengi? Acha campus kwamba inatokea Dar es Salaam inakuja, acha campus inatokea South Africa inakuja Rubafu.
Bukoba.
Wacha campus hizo, kwani Kanyigo kwetu wasomi wenyewe wakijipanga kwamba tunataka chuo cha kuanzia hapa, wasomi walivyo, maprofesa ninavyowajua hawawezi kufanya hivyo. Na hilo tulimbebesha mkuu wa mkoa, alibebe mkuu wa mkoa. Wasomi wetu twende kwenye level ya uprofesa kwanza, ingawa wanapungua kwa kasi, wanakufa. Pale kwetu tumeshuhudia, pale kwetu wamekufa, Profesa Mkwango amekufa. Yaani ni wengi, nitaje nani niache nani? Sasa tujiulize, mkoa wa Kagera ukijiorganize tu,
Naam.
tukaacha kwenda kusema hivi tupate campus, alafu tumwambie mkuu wa mkoa. Kabla ya mkuu wa mkoa muondoe mkuu wa mkoa, hilo lipo, lakini tumuondoe kwanza mkuu wa mkoa. Nyinyi maprofesa, kwa nini msijiorganize?
Mkajiorganize mkasema tunataka chuo ambacho si campus, kwani ni kosa? Ni kosa? Hilo swali nimewaachia maprofesa. Sasa tuje awe msimamizi mkuu wa mkoa, awe msimamizi. Awe msimamizi asema mimi nasimamia masuala ya vyuo vikuu. Okay, campus ziongezeke, na campus zikiongezeka wanafunzi wanakuja, wanavyuo wanakuja, mzunguko wa hela unakuja, boom. Wakipata boom walioingia kwenye vyuo mkoa wa Kagera unaweza kuwaje? Lakini wakipata boom steady iko hivyo.
Naam.
Wakipata boom, sikiliza mambo yalivyo.
Ya.
Lazima tukubaliane. Wanavyuo wakipata boom watakwenda disco. Unaelewa?
Ndio.
Lazima entertainment. Huwezi kumwambia mwanachuo anasoma, hawezi kurefresh mind. Lazima utakuwepo ukumbi mzuri. Discotheque itakuwa iko vizuri. Lile boom linatumika pale. Na mtu wa stand wa nani wa discotheque atakwenda kununua nyama, bucha,
Panakuwa vizuri.
panakuwa vizuri. Kwa hiyo na mwanafunzi wa kawaida chekechea atauza karanga hizi karanga. Kwa hiyo mzunguko unaweza kuwa vizuri, vyuo tu.
Naam. Tunakushukuru sana Bwana Moza Isaac. Mtazamaji wa Uchumi TV, shukrani sana kwa kutazama kipindi chetu cha Uchumi na Maendeleo, na tunafikia tamati mwa kipindi hiki tukitazama mambo muhimu ambayo pengine mkuu wa mkoa Bi Fatuma Mwasa ambaye amechukua nafasi ya Albert John Chalamila ambaye amekwenda kuwa mkuu wa mkoa pale jijini Dar es Salaam, tunadhania anatakiwa kudili nayo. Kiufupi nataka nikueleze kuhusiana na Uchumi TV. Ni kituo cha television kinachotangaza moja kwa moja kupitia mtandaoni. Wewe ambaye unatutazama hivi sasa usisite kufuatilia katika Facebook, YouTube na katika mitandao mingine. Tunapatikana huko kama Uchumi TV, Pesa Mkononi. Na hadi hapa tunasema asante kwa kuendelea kuwa nasi. Fanya kile chochote ambacho kinastahili kulike, kushare, lakini wale mnaotembelea YouTube msisahau kusubscribe. Mimi ni Fabius